Lakini pia nimepata fursa ya kuongea na mwekezaji mmoja wa Tanzania ambaye amekuja na wawekezaji kutoka nchi ya Italy ambao wao wamesema kwamba huko nyuma walishiriki kikamilifu katika uanzishaji wa viwanda vya kubangua korosho hapa nchini. Sasa wanasema kwa kushirikiana na mwekezaji wa kwetu Tanzania ambaye amewatafuta, wao wataleta teknolojia ya kisasa kabisa ya kuhakikisha wanajenga kiwanda kikubwa ambacho kitakuwa na uwezo wa kubangua tani 30,000 kwa mwaka hapa nchini kwa kutumia teknolojia ya kisasa, na hivyo kufikia lengo la serikali ya awamu ya tano la kuhakikisha korosho zote hapa nchini zinabanguliwa hapa nchini. Kwa hiyo wana teknolojia nzuri sana na ya kisasa sana, na wamewekeza katika utafiti wa hiyo teknolojia. Na ambaye ameongoza kutoka kule Italy ni mkurugenzi ambaye ni Stefano Masari, ambayo ndio mkurugenzi mkuu wa kampuni kubwa ambayo iko kule Italy, ambaye yeye wao ndo wameshiriki, wana uzoefu wa zaidi ya miaka 70 katika upande wa viwanda vya kubangua korosho na wana masoko mengi duniani. Kwa hiyo wakija kuwekeza hapa, kwa sababu korosho yetu inaonekana ina ubora wa kutosha, basi wanasema wataweka huo mtambo na hivyo kuiwezesha Tanzania kufikia yale malengo ya kuwa ni nchi ya viwanda, kutoa ajira za kutosha kabisa kwa Watanzania, lakini pia kuweza kuongeza thamani ya mazao yetu na hivyo kufanya kwamba tuuze sasa korosho ambazo zimebanguliwa hapa nchini ambazo zitaitangaza nchi yetu dunia nzima. Kwa hiyo kwa ushirikiano huo tunaamini mambo yote yatakwenda vizuri.